Ibn Djaffar Al Katanty aweze kusimama na kutupa mada katika dakika 20 ili kuweza kuwafikishia watu inshallah. Karibu, tafadhali mashukuru.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa hao ambao hawajafadhilika kuwa Waislamu, amani ya Mungu iko kwenu. Hamtaki amani sawa sawa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume Muhammad mtukufu wa daraja, rehma na amani ziwe juu yake. Kama alivyotanguliza ama walivyotanguliza wenyekiti wote wawili, mada ya leo ni kujua baina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Nabii Isa ama Bwana Yesu, ni nani mtume wa Mungu wa karne hii. Jambo la kwanza, fathu kubwa ama ushindi mkubwa wa Waislamu ni kuona kwamba Wakristo wanakubali kwamba Nabii Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Takbir!
Allahu akbar.
Kwa sababu Nabii Isa mtume limepita, Muhammad mtume limepita. Kwa hiyo wataka kujua nani katika hawa wawili mtume wa Mwenyezi, mtume wa karne hii. Na sisi Waislamu hatuna wasiwasi kwa hilo, kwa sababu mtu akiwa mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni Mola wa tangu uumbaji mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo mitume wake ni mitume wanaokubalika na kuaminika na Waislamu kwa nyakati yote. Ila kwa kweli, nani anayepaswa haswa kuwa mtume wa zama yetu hizi ama wa karne yetu hii? Kabla sijaenda mbali, nataka nimlete Mtume Muhammad hapa na Bwana Yesu hapa, alafu tuwaulize ni nani atakayekuwa mtume wa karne hii. Bila kwenda mbali, nataka kidogo nizungumze upande wa Mtume Muhammad, alafu namalizia kwa Bwana Yesu. Qur'ani sura ya 3 aya ya 144 inasema,
Naam. Qur'ani 3 aya ya 144 inasema billahi minashaitani rajim.
naam,
144 sura ya 3 nayo inasema,
ndio
na hakuwa Muhammad ila ni mtume tu,
hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume tu. Endelea.
wamepita kabla yake mitume wengi kabisa.
Na kabla yake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mwenyezi Mungu amewatuma mitume wengi kabisa. Hii ndiyo position ya Uislamu kwenye mtume Muhammadun. Si Mungu, si mwenzie wa Mungu, ni mtume. Na yeye si mtume kwamba yeye ndio wa kwanza, si kiovya katika mitume. Kabla yake Mwenyezi Mungu kawatuma mitume wengi tu, na katika hao mitume waliotumwa kabla yake Muhammadin kuna mmoja anayepatikana kwenye sura ya 5 aya ya 75.
Qur'ani 5:75 nayo inasema, a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje?
Masihi bin Maryam
Yesu mwana wa Mariamu
si chochote ila ni mtume tu.
naye si chochote isipokuwa ni mtume tu. Kwa hiyo Mtume Muhammad namna hiyo si chochote ni mtume, na Yesu si chochote ni mitume. Lakini Yesu kaja mbele ya Muhammadin na Muhammad kaja nyuma ya Bwana Yesu. Kwa hiyo hapa kuna kronoloji, kuna mmoja aliyemtangulia mwingine kwa miaka 560 na kitu, na mwingine amekuja baada ya mwingine kwa miaka 560 na kitu. Kwa hiyo hapa kwanza tunamalizana. Sisi Waislamu tunamwamini Muhammad kama mtume na tunamwamini Yesu kama mtume, na hii inathibitika katika Qur'ani. Vile vile Biblia inamfahamu Yesu kama mtume. 3:1 Waebrania.
Kitabu cha Waebrania 3 mstari wake wa kwanza nayo inasema hivi,
Ndugu, kwa hiyo ndugu,
inasema 3:1, kwa hiyo ndugu watakatifu,
ndio. Kwa hiyo ndugu watakatifu,
Wenye kushiriki mwito wa mbinguni.
Wenye kuushiriki mwito wa mbinguni.
Mtafakarini sasa mtume
Mtafakarini sana mtume
na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
na kuhani mkuu wa maungamo yetu. Kwa hiyo hata Biblia inakubali Yesu mwenyewe ni mtume. Kwa hiyo hapa tuna Muhammad mtume, tuna Yesu mtume, lakini nani mtume wa zama hizi? Jambo la kwanza tufahamu, Muhammadin amekuja baada ya Yesu na Yesu amekuja baada ya Muhammad, amekuja kabla ya Muhammad, samahani kwa Kiswahili. Kwa hiyo aliyetuma mwanzo hakumaliza risala yake mpaka pale alipokuja mwingine, kama Nabii Musa alivyotumwa. Ametumwa Nabii Musa kwa wana wa Israeli. Alipokuwa nabii kwao akasaidiwa na Haruni ndugu yake. Alipokufa Nabii Musa ameendelea Haruni. Alipokufa Haruni ameingia Yoshua mwana wa Nuni. Kwa hiyo zama za Nabii Musa zimemalizika pale alipokufa Nabii Musa na akaja mtumi mwingine Yoshua mwana wa Nuni kuendelesha utawala wa Mwenyezi Mungu katika tauhidi kwa wana wa Israeli. Vivyo hivyo imeendelea kwa manabii wote. Kila nabii alibadilishwa na nabii mwingine ambaye amemaliza renye ya huyo nabii wa kwanza. Kwa hiyo Nabii Isa alayhi salam ama Bwana Yesu ambaye amemtangulia mbele Mtume Muhammad, risala yake imemalizika hapo alipokuja Mtume Muhammad. Ndiyo maana kwenye sura ya 61 aya ya 6 ya Qur'ani inasema kwa kinywa cha Nabii Isa, Bwana Yesu mwenyewe anaongea.
Qurani 66 61 aya 6 nayo inasema, auzubillahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
61 naam, inakuja.
Nakumbukeni aliposema Isa mwana wa Mariamu,
Ndiyo Mwenyezi Mungu anawaambia Waislamu na Mayahudi, kumbukeni Yesu mwana wa Mariamu aliposema. Endelea.
aliposema Isa mwana wa Mariamu kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Naam. Aha. Akiwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Endelea.
Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu
Ndiyo. Kilichonileta mimi ni kusadikisha yale yaliyonitangulia mimi katika Taurati. Endelea.
katika Taurati,
Maneno ya Mungu yaliyopewa Musa katika Taurati nimekuja kuyasadikisha.
na kutoa habari njema ya mtume
Na kingine kilichonileta ni kwamba natoa habari njema ya mtume
atakayewajia nyuma yangu,
atakayekuja nyuma yangu mimi Yesu, ambaye jina lake
ambaye jina lake litakuwa Ahmadi au Muhammadi
Kwa hiyo Yesu mwenyewe kaweka wazi, mimi ni mtume na ninakuja hapa kuleta ujumbe. Ujumbe wangu ni kwamba nasadikisha yaliyotangulia kwanza. Baada ya kusadikisha yaliyotangulia, na kuleteeni habari kwamba baada yangu mimi kutakuja mtume ambaye huyo mtume ataitwa ni Muhammad. Kwa hiyo moja kwa moja mtume aliyekuja kumaliza misio ya Bwana Yesu duniani ni Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Hii haifanyi kwamba Waislamu tunamkataa Yesu, hapana. Ni mfano. Sud Kivu hii imeshapata waguverneri sijui idadi ngapi, lakini waguverneri hao wameachiana kila mmoja muda wake. Kulikuwa Chishambo kule akamaliza mandaa yake, wakatolewa, pakaingia mwingine. Yule aliyekuja amemaliza moja kwa moja renye ya Chishambo, lakini wakaaji wa Sud Kivu hamumkatai Chishambo kama hakuwa guverneri. Vivyo hivyo Waislamu tunamkubali Nabii Isa ama Mtume Yesu kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini utume wake umemalizika kwa kuja mtume aliyekuja nyuma yake ambaye ni Muhammad. Sasa huyu Muhammad utume wake unamalizika lini?
Sallallahu alaihi wasallam.
Qur'ani 33:40.
Qurani 33 aya ya 40 inasema, auzubillahi minashaitani rajim, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam,
Kwa wale wenye kusoma maandiko matakatifu, nayo inasema Muhammadi si baba wa yoyote katika wanaume wenu,
ndio sallallahu alaihi wasallam. Waume zenu, Muhammadin si baba wa yeyote katika waume wa Kiislamu, bali yeye ni mtume wa Mungu.
bali yeye ni mtume wa Mungu, ni mtume wa Mungu na
Yeye ni mtume wa Mungu. Aha, rudi tena.
na wa mwisho wa mitume.
Kwa hiyo Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yeye ndiye mtume wa mwisho. Kwa hiyo misio yake haiishi mpaka aje mtume mwingine. Bahati mbaya hatokuja mtume mwingine nyuma yake, kwa sababu yeye ndiye wa mwisho. Kwa hiyo mtume wa karne hii na wa karne ya kabla ya hii na wa karne ya baada ya hii ni Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sijui mwenyekiti bado ni dakika ngapi? Mwenyekiti, nina dakika ngapi mimi bado? Bado dakika zangu za kutosha? Alhamdulillah. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo inaonekana wazi kwamba nabaki dakika 11. Maana nimeongea 9 tu. Mbona mimi mada nimeshaimaliza kwa 9? Waislamu mnaonaje tuendelee? Mashaallah, tunaendelea. Ama sisi Waislamu hili jambo hatuna nalo shaka kwamba tangu Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam mpaka leo hakuna mtume mwingine wala hakutakuwa
Mtume mwingine
Kwa sababu hiyo ujumbe unaoendelea tangu Muhammad mpaka sasa ni ujumbe wa nani?
wa Muhammad.
Kwa hiyo mtume wa karne hii ambayo tunaishi na wa karne itakayokuja ni nani? Lakini haitufanye kwamba tunamchukia au tunamkataa Isa. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akatuambia kwenye sura ya 3 aya yake ya 74 kwa kutuonesha imani ya Waislamu kwa mitume ni namna gani.
3:74 Al-Karimu nayo inasema, A'udhu billahi minashaitani rajim.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Humchagua kwa kumpa rehema zake amtakaye, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye fadhila kubwa.
Aha. Naam.
Na katika waliopewa kitabu kuna ambao ukiwapa amana ya mrundi wa mali watakurudishia, na katika wao kuna ambao ukiweka kwao amana ya dinari moja tu hivi hawakurudishii.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Ruka 79 inasemaje?
79 inasema hivi, haiwi kwa mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa kitabu na hukumu na unabii, hukumu na unabii, aseme kuwaambia watu kuweni wa kuniabudu mimi badala ya Mwenyezi Mungu peke yake.
Aha. Ndio. Ndio. Kwamba ndio. Jambo lingine katika Uislamu ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema mtu yeyote ambaye amepewa utume, unabii na kitabu cha Mwenyezi Mungu hana ruhusa au uwezo wa kuwaambia watu niabuduni mimi kinyume cha kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo Waislamu sisi hatuna kutenganisha baina ya mitume, au hatuwezi kumpa mtume yeyote sifa isiyokuwa ya mtume, kwani mtume yeyote abaki mtume, na sifa yake ni kwamba amekuja kuleta maneno ya Mwenyezi Mungu katika ardhi kwa watu wake, na kila mtume alikuwa na watu wake. Musa alitumwa kwa watu wake, akaondoka, akaendeleshwa na Yoshua. Yoshua ameondoka, ikaendeleshwa na Yuda. Yuda ameondoka, ikaendeleshwa na Othnieli. Othnieli ameondoka, akaendeleshwa na Ehudi. Ehudi wa manabii na mitume na watawala wamefatana mlolongo huo mpaka kwa Yesu. Yesu naye akaja akafundisha, akaondoka, pakabaki hakuna nabii. Nabii aliyekuja ama mtume aliyekuja baada ya Yesu alikuwa ni Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, na huyo akawa ni mtume wa mwisho, kuonesha kwamba ni mtume wa tangu karne aliyozaliwa mpaka karne ya leo. Lakini mitume hawa wawili pamoja na kwamba wameachiana makarne, lakini kuna mambo mengine ambayo kwayo wanatofautiana. Katika hayo wanaotofautiana, Bwana Yesu huku aliposema mimi nakuja kutangaza habari ya mtume mwingine kwenye Qur'ani 61:6 alisema niko mtume kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo utume wa Bwana Yesu uko limite katika wakati, dans le temps et dans l'espace. Ama dans le temps ni tangu alipozaliwa mpaka kuja Mtume Muhammad. Dans l'espace inataka kufahamika ni wapi? 15:24 Mathayo
15:24 kitabu cha Mathayo, kile ambacho hakianzi na bismillahi, nayo inasema 15:24, kitabu hichi hakina bismillahi.
kinasemaje baba? Wala a'udhu billahi. Inasemaje?
Akajibu akasema, sikutumwa
Ndiyo. Yesu akajibu akasema, sijatumwa mimi isipokuwa
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
ndio. Limitation ya utume wa Yesu hiyo. Yeye Yesu mtume wa Mungu tunayemwamini na kumpenda na kumkubali na kusoma kwake, lakini yeye hajatumwa utume wake isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Nchi moja, si nchi mbili. Kwa hiyo utume wa Yesu uko limité dans le temps et dans l'espace. Lakini tumeona Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Qur'ani inasema yeye ndiye mwisho wa mitume. Kwa hiyo utume wake hauko limité dans le temps. Lakini je, dans l'espace utume wa Muhammad uko namna gani? 757 mpaka 58 Qur'ani.
7 157.
57 eh? Ndio.
Al-Karimu nayo inasema bismillahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Hiyo inaanza na a'udhu billahi hiyo. Alafu inaendelea na bismillah.
Inasema 157 ambaye wanamfuata mtume
Inasemaje baba? Wale wanaomfuata mtume hawa Waislamu hawa,
nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu na Uislamu,
nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika. Na juu ya hivi ndio mtume kwa sababu ya kutokujua kusoma na kuandika kafundisha mafundisho ya ajabu ya Uislamu. Endelea. Ndio.
ambaye wamemuona ameandikwa
Ndio. Ndio. Ndio.
kwao,
Endelea. Wapi?
ambaye ameandikwa kwao katika Taurati na Injili, ambaye anawaamrisha mema na anawakataza yaliyo mabaya.
Katika kaandikwa kwenye Taurati, kaandikwa kwenye Injili. Ndio. 158
158 nayo inasema, sema ewe Nabii Muhammad,
inasema, sema ewe Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, enyi watu, hakika mimi Muhammadi, hakika mimi Muhammadin ni mtume wa Mungu.
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi
Rudi.
wote.
Takbir. Ndio tofauti ya utume huo. Yaani utume wa Yesu uko limité dans le temps et dans l'espace. Utume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam hauna limite ni dans le temps ni dans l'espace, kwa sababu katumwa kwa karne isofahamika tangu kuzaliwa kwake mpaka mwisho wa dunia. Yeye ndo mtume wa mwisho na katumwa kwa watu wote wa dunia, nchi zote 157 zilizoko duniani, mtume wao Muhammad. Bali Yesu katumwa kwa muda maalumu tangu kuzaliwa kwake mpaka hapo alipozaliwa Mtume Muhammad. Risala ya Yesu ikamalizika na utume wake ulikuwa limité dans l'espace, kwani alitumwa kwa taifa moja ambayo ina makabila 12 ya Kiisraeli. Yaani hata province ya Nord Kivu tu ni kubwa kuliko Israeli. Yaani ujumbe wa Yesu ulikuwa limité. Lakini sisi Waislamu kama tulivyo hatuna shaka na manabii. Yesu nabii wetu sisi Waislamu, isipokuwa ujumbe wake kwa Waisraeli. Musa nabii wetu sisi Waislamu, isipokuwa ujumbe wake kwa Waisraeli. Daudi nabii wetu sisi Waislamu, isipokuwa ujumbe wake kwa Waisraeli. Muhammadi nabii wetu sisi Waislamu, isipokuwa yeye ujumbe wake ni kwa walimwengu wote.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu Akbar. Sasa mimi namalizia, naona hata dakika zangu kuendelea tunachoma choma sana. Wacha naacha mtego. Qur'ani ilisema Muhammadin anaonekana katika Taurati na anaonekana kwenye Injili. Hii tunaacha mtego. Atakayekuja kufyatua basi atafyatuka, atakayekuja kufyatua tunaacha mtego.
Atafyatuka kabisa.
Lakini namalizia kwa aya moja ya Qur'ani.
Sura ya pili aya ya 287
Qur'ani 2:287 Al-Karimu nayo inasema,
ama aya ya pili mwisho, amana rasul
naam, nayo inasema hivi kwa wale wenye kuandika maandiko matakatifu: A'udhubillahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
inasemaje? Inasema
Inasema hivi, Mtume ameamini aliyoteremsha kwake
ndio Mtume Muhammad ameamini yale ambayo Mungu kamteremshia, yametoka kwa Mwenyezi Mungu.
kutoka kwa Mola wake, na
Na Waislamu sisi, hawa Waislamu hawa nao wameshayaamini wote, mtume na Waislamu wote
Waislamu pia wameamini hayo. Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu, malaika wake na vitabu vyake na mitume yake
wamemwamini Mwenyezi Mungu na malaika zake na vitabu vyake na mitume wake. Maliza, kuna mwisho pale, kaneno kwa mwisho.
pamoja na mitume wake.
Wanasema
Wanasema hivi, tunamalizia tu aya ya mwisho.
ndio. Dakika inaisha eh? Haya, asante. Kwa hivyo dakika inaisha, tunatosha sisi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uislamu takbir. Kimoja kwanza nitaomba ndugu yangu tu tunapiga kalkuli vizuri. Mtu ambaye alianza na 46 atamaliza na saa ngapi?
45 ndio alianza naye, alimaliza na 16h05 inapita.
Haya, sasa mtu wangu hapa ni ngapi? Wasema hapa ni ngapi? Mbona tunataka bishana bure madakika ya masekonde. Wote wako ni 45 pa ni 5 16 5 minutes. Si ndio hivyo? Tunapishana masekonde, ulikuwa unataka masekonde kaka. Mimi nadhani kwamba mwenyekiti, kama una mchunguzi wa saa lazima mwe mnakwenda mnapiga hesabu, au kama hesabu inawapita tunawapatia calculatrice, ni bora zaidi. Ila kwamba nadhani Uislamu tunaheshimu muda na mada ilivyopita. Mwalimu amezungumzia mada mtume wa karne hii, mtume wa zama hizi, kwa mjibu wa Qur'ani na Biblia ni Mtume Muhammad. Hakuenda kinyume na mada, hajamtukana Yesu, hajaongea habari ya Ukristo, hajaongea habari ya majini, hajaongea habari ya shetani. Anaongea mada ambayo inahusu Yesu na Mtume Muhammad. Sijui dada yangu pale ni Muislamu au anasema tia taslimu, anafanya kidole cha shahada hivi. Naam, inshallah. Kwa hiyo ni mwachie moja mwenyekiti mwenza nisimlie muda ili kwamba apate kumkaribisha mwalimu na ntombe Uislamu vile Wakristo walivyotulia na sisi tutulie kwa matokeo yote yale inshallah. Ratiba ni ya kwenu.